Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Wiki ya heka heka, jambo la heka heka, shughuli ndo imeanza. NBC Premier League huwa hatuiwekei uzito sana, ila Simba Sports Club huku tunasema ndiyo nyumbani.
Ehe.
Huku hakuna hujuma mbalimbali, na hujuma ambao huku unaofanyiwa ni hujuma ya kidogo sana, lakini huku niseme ni sehemu sahihi kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wajiandae.
Bwana Mzee wa Saluti, nilikuwa nimekaa hapa nikamsikiliza Ahmed akiongea, mashabiki mmegoma vya bure.
Tena na mtu wa kwanza kabisa kupiga kelele ilikuwa ni mimi mwenyewe, nikasema hapana. Na siku ikitokea Simba wanasema mechi ni bure, ni siku ambayo nitawashambulia viongozi, ni siku ambayo tena nitawashambulia kwa hoja na pia nitashawishi mechi zinakuwa ni bure, nitashawishi watu wasiende uwanjani kuingia bure. Kwa sababu gani? Na sababu mbili au tatu. Hii ni timu ya mpira. Hii timu ya mpira ni biashara. Biashara nadhani tarehe 30 mwezi huu tuna mkutano pale
Alafu itakuwa siku ya mechi kama sijakosea.
tarehe 30.
Si ndio mkutano wa nanilii chama?
Yes, mkutano wa wanachama.
Yes.
Ule mkutano kuna kitu huaga tunasomewa mapato na matumizi. Na katika mapato na matumizi kuna kitu kinaitwa gate collection, viingilio vya uwanjani. Sasa ukiniambia mimi niingie bure, nitakubanaje? Mimi waga sinajua, waga ni mzee wa saluti, mzee wa fact.
Ndio fact.
Naendaga kabisa na dari yangu hapa.
Ehe.
Bwana, hapa kuna jambo hili. Kuna jambo hili, mbona unaona alipo sawa? Yaani kule ndo tunaenda kuhoji. Mimi ndio maana kwenye media hizi huwezi ukakutaga mimi nahoji, ila mle nitahoji. Yaani na maana kuna hilo na kuna jambo ambalo tena nimelipangia nikalihoji. Tulisubiri sasa hiyo kama exclusive. Kwamba tutawaambia bwana, mlisema mapato na matumizi, gate collection. Hii bure. Mmesema bure. Hii gate collection ina maana timu haipati mapato. Kama timu haipati mapato, unanambia ninunue merchandise ya timu kama jezi, kama nini. Ina maana bado na timu siipi mapato ile ipasavyo, ina maana mapato yanasababisha iwe chini. Mnaona kweli itakuwa ni sahihi? Kwa hiyo nitapinga kitu chochote ambacho kitachosema kuingia uwanjani kuangalia mpira bure. Ni nani, salamu peke yake ndio bure. Hata msiba unalipia msiba, ukienda utaona aibu. Kuna sanda inatakiwa, chukua hela. Kuna maji inatakiwa watu waliokuja msibani unalipia. Kuna watu ambao sijui wanaobeba mahema nini nini. Kwa hiyo ni hela, ni salamu tu ukimsalimia mtu bwana, ndio maana wakwambia salamu haigongwi, salamu haina nini. Bwana vipi? Hiyo ndio bure. Kwa hiyo mimi nitapinga kutokana na nani, lakini watu wa bure ni waachie watani zangu, watu wa bure.
Vitu vya bure wachia watani.
Hiyo ni waachie wenyewe. Ndio maana hata wameona Benjamin Mkapa hii mbona kama kubwa, tutaijaza kweli? Waona wale wakina Keivo wakina Godi yangu wamezoea bure. Hem, tukimbilie kwanza kule.
Mapema.
Tukimbilie kule kwanza mapema kule. Nani New Amani.
Amani, ni amani.
Kuja wanaweza wakaja, ila wakiingia bure watatu wanne sio shida, lakini wanapokuwa hapa wanadekezwa sana bure, watu bure. Kwa hiyo kufika kule kule ni kiingilio kule, yawezekana hawatojaza, watafikia tu hata robo tatu hivi. Yes, wanaweza kafikia, lakini kwa Benjamin Mkapa ndugu yangu, ule uwanja ni mkubwa sana, inatakiwa uwe ni timu kubwa, uwe ni timu zile, unajua timu Simba ni namba 5 Afrika. Kwa hiyo uwe ni timu kubwa ndio utaweza kujaza. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi tumezoea. Kwa hiyo kikubwa ni waite washabiki. Washabiki njooni Benjamin Mkapa, viingilio ni rafiki sana. Kiingilio kima cha chini shilingi 5,000, kima cha chini ni shilingi 5,000, ni pesa ndogo sana. Ni pesa kubwa kwa mtu ambaye hajibidishi, lakini kwa mtu ambaye anajibidisha, unakaa mjini Dar es Salaam, boda boda tu nauli kutumia kwa siku inakuwa shilingi 5,000, uweze ukashindwa kiingilio cha namna hiyo. Kwa hiyo tunawaita waje kwa wingi Benjamin William Mkapa, ndugu yangu.
Ukipima uzito wa grupu lenu na la mpinzani pengine unapata majibu gani mzee wa Saluti?
In short, mimi huwa nani mwana football na mwana michezo, nafuatilia sana mpira. Grupu la mtani ni grupu ambalo, yani grupu la mtani na grupu la Simba yote ni magumu, ila mtani ana heavyweight wengi Kuliko sisi. Kwa mfano sisi timu unaona zina uzito mkubwa ni timu mbili, unaweza kukuta ni Simba na Esperance de Tunis kidogo na Petro. Petro ni kidogo walau, yaani ina maana katika kundi huwa likishapangwa kundi pap, lazima kwenye kundi wanasema huyu ndio mnyonge huyu, kwa hiyo huyu nicheze karata zote nichukue pointi 6, nikishindwa nichukue pointi 4. Katika kundi la Simba mtu anayeonekana mnyonge ni Stade Malien wa Mali, walau kidogo na huyu hapa Petro Atletico walau. Lakini grupu la mtani, ligi namba 1 ni kutoka Egypt, yuko Al Ahly. Ligi namba 2 ni kutoka Morocco, yuko AS FAR Rabat. Ligi namba 3 ni kutoka Algeria, yuko pale JS Kabylie. Ligi namba 4 ni NBC. Kwa hiyo kundi lenyewe tu limisha, yani kama walivyokuwa wanapanga, kama wasijui walikuwa wanaona. Kwa hiyo kundi lenyewe tu limeshajipambanua kihivyo. Labda mtani akiongoza kundi ataongoza kichwa chini miguu juu. Unajua kichwa chini miguu juu.
Kwamba haiwezekani.
Kichwa, yani kichwa chini miguu juu si maana kundi litakuwa hivi.
Yaani katika kundi
Kundi litakuwa hivi. Al Ahly wa kwanza, AS FAR Rabat wa pili, wa tatu JS Kabylie, wa nne mtani wangu Yanga, mtani wangu. Kwa hiyo ili aongoze kundi, lile kundi lilivyo, tugeuze kichwa chini miguu juu hii. Ndio ataongoza kundi.
Wa kwanza na kwa mwisho, wa mwisho na kwa kwanza.
Labda hivyo, lakini kwa mtani wangu sioni kama akifuzu. Na nakuahidi mimi sina mahela mengi, sina uwezo wa milioni. Mtani wangu akifuzu, I swear to my own God, njoo chukue shilingi 50,000 pale kibaruani kwangu. Mimi ahadi zangu zimenyoka. Of course, mimi ndo uwezo wangu huo. Mimi sina mamilioni.
Ni nyingi, ni nyingi 50,000.
Mimi sina mamilioni kama kina Try Again. Mimi uwezo wangu ndo huo.
Ndio.
Mimi simuoni mtani kama atafuzu.
Kama atafuzu.
Bwigane na wewe Cosma, njoo uchukue hiyo shilingi 50,000, ndio uwezo wangu. Na Tanzania nzima inanisikia hapa kwa sababu nikipima mtani wangu simuoni. Ingekuwa ile Yanga ile ambayo iliyotolewa na Mamelodi, nilikuwa nasema huyu mtani wangu na of course na, lakini hii akina Balla Conte
Ya kina Aziz Ki. Kwa nini Conte?
hapana, mchezaji mwenye uwezo wa mdogo sana. Yani ukimchukua Azizi Andambwile Mwamba Lasa Mwakililengo na yule Andambwile na yule nani Balla Conte, Azizi ana uwezo mkubwa mno kumshinda.
Sasa Mzee wa Saluti, kati ya Conte na Kante nani alipigwa?
Kante anapata nafasi kwao, hata huyo hapo anaona. Mimi nakuuliza swali moja, kila siku Yanga huwaga wanatoa zile slide za wachezaji wana mazoezini.
Tunasema highlight
Ukinipa clip highlight, ukinipa clip Balla Conte yupo mazoezini highlight yake nakupa shilingi 10,000 hapa, wewe iangalie.
Haipo, haipo.
Wewe iangalie sasa. Uone huko, ina maana hata kwenye hata siku ile anafika kupiga tu daladala ikachimba chini. Siku ana mimi sinakwambia.
Alichimba chini.
Sijui nyie tatizo waga hamchunguzage vitu.
Mimi sikuchunguza, sikuiona hiyo.
Mngekuwa mnachunguza, mngetambua kabisa hivyo vitu. Ila kwa kuwa hamchunguzi, sasa mimi ndo nawaambieni hivyo. In short, usajili ni gambling. Kuna wakati mchezaji anaingia kwenye mfumo na kuna wakati asiingie. Lakini Simba Sports Club, angalia sajili zetu sasa hivi. Sajili zote zimefika 80%, 90%, kuna zingine zimeclick. Ni sajili mbili tu ndio bado hatujapata huduma yake. Mohamed Bajaber hatujamuona. Na mimi sio mtu wa kupamba huyu anajua nini. Mimi kama Tomaso mpaka nimsubiri nimuone niseme hapa hapana, hawa ni wakina Balla Conte namba 2 au wakina Jobe.
Unamsubiri uwanjani.
Yes, ndio namsubiri. Lakini wa pili Semfuko bado hatujamuona. Lakini Kante bado hajafikia asilimia zote, lakini walau anakuja anaonyesha katika mifumo ambayo Dimitar Pantev akitoa mifumo kwamba ukiingia kipindi cha pili anakuja kuzima fresh. Kwa hiyo bado tunaona kabisa walibabaika na A na O. Sisi tunataka Kante. Wenyewe wakaenda kuvamia Conte, wakaenda kusema kwamba tumemchukua, acha tucheze naye draft. Sasa hivi hawataki kabisa kucheza naye hata draft. Yaani wanamwacha hata zile highlights hawampi kabisa zile highlights zile.
Kwa hiyo dirisha dogo hili unaona kama ananukia nukia.
Okay, sisi bwana ni watu wa mpira. Sisi tunawaambia hivi. Sema nitakuwa nawapa kodi.
Kitu alichokosea mtani, kitu cha kwanza ni kumuuza Aucho na Chama kwa wakati mmoja, huku ana backup. Angemsajili huyo Balla Conte, ila hawa mmoja wapo angemwacha akiwa anaangalia huku anarecover. Lakini ukija ukiangalia sasa hivi mtani mchezo anaocheza mpaka unasema au huyu ametoka huku, huyu ametoka huku, huyu anatoka huku, au vipi?
Imekuwaje?
Kwa hiyo unaona kabisa kwa mtani, kwa kweli mtani sasa hivi simuoni. Mimi nakwambia kabisa ingekuwa timu na kaza bwana, hey, bwana nakumbuka kipindi cha kina Aziz Ki akishika mpira anasema jamani mzuieni asipige huyo.
Unashikilia kichwa.
Lakini sasa hivi anakitoka teka mijasho anaingia teka bouncer. Unasema
Na wao wana bamsa siku hizi.
kabahatisha juzi basi anaonekana forward mkubwa wakati bado uwezo mdogo.
Kwa hiyo nao wana bamsa siku hizi.
Teka bouncer umeona.
Msimu uliopita mlikuwa naye nyie.
Na alifunga magoli mengi sana. Lakini sasa sisi kwao huyu jamaa sijui kwa nini. Yaani mtani bwana mtani bwana simuoni kwa kweli akifuzu kabisa.
Kazi haimo.
Yani kuna ile unasema huyu anaongea ushabiki, naangalia mpira. Mfano Mamadou Doumbia, bonge moja la mchezaji. Kama ulimuona vizuri Haruna Niyonzima, kama ulimuona vizuri Rally Bwalya na yule bwana tofauti, yani kama hadi ni ndogo sana, yani kwamba anachukua mali inachukua mali, yani mchezaji ambaye.
Pasi zinafika penyewe.
Lakini sasa ili mchezo unani, kama umesoma chemist, kuna kitu kinaitwa solute, una plus na solvent, unapata solution. Sasa yule Mamadou Doumbia solution ndo hamna, ila ana solute. Gonga na gonga
Solute ipo na solvent ipo.
unapata solution.
Solution hapati.
Sasa yeye ni solute, hata plus na nani ili tupate kitu kizima ndo hakuna.
Okay, combination haipo.
Angalia sasa, ana mechi 12, hana assist, hana goli, shoot on target 2, off target 6. Kwa hiyo unaona namba hazimbebi, ila simkatii tamaa, mchezaji mzuri, lakini kwa Balla Conte hapana. Kwa Prince Dube mpaka aenda kuomba msamaha. Kwa hiyo ni hivyo ndugu.
Awambia Prince Dube kuna kitu anawaofa hata kama afungi.
Uzuri wao hawa jamaa kwenye media wanakuwa tukiwa nao wanasema.
Kaivo anasemaga ukweli ukimfinya.
Kwa hiyo mimi najua pa kuwashika, nasikia kwa kuwa tu tuko kwenye media. Sasa mimi sipo hivyo. Mimi kwa nini nimekwambia huyu Doumbia ni mchezaji? Na kwa nini washabiki wengi waga wataki? Wewe unawasifia wachezaji wa nani? Mimi sipo hivyo. Mimi naona huyu ni mchezaji, huyu atacheza. Huyu bwana hapa mambo yamegoma. Huyu bwana sasa angalia sajili za wenzetu. Sajili nyingi zimegoma. Balla Conte sajili imegoma, hapati nafasi. Lassine Kouma hapati nafasi. Sajili imegoma. Asin sajili imegoma.
Bado wale Wazanzibari wapo pale.
Wale ndio watu wa yaani sina kwambia yule mtoto wa Kizanzibari yule nani?
Casemiro. Casemiro.
Ano, kuna waga anachaguliwaga hata timu ya taifa, Shehani.
Shehani.
Bonge la mchezaji. Yaani Shehani kwa hii timu hii ya nani? Mchezaji mzuri sana kuliko hao wakina Balla Conte, mimi nakwambia. Yes, kwa hiyo ni hivyo, kikubwa tu tujikite sana kwenye mechi yetu, watu waje Benjamin Mkapa, watu wakate tiketi kwa wingi, alafu sasa tuanze kuhesabiana nani kalamba dume na nani kalamba garasa.
Bwana, shukrani sana mzee wa Salute.
Basi shukrani sana, salute sana.
Asante.